Mkoa wa Dar es Salaam wazindua zoezi la utoaji namba maalum za utambuzi wa makazi wa kata ya Mabwepande waliopimiwa maeneo. Na wadau wa sekta ya uigizaji wa filamu watakiwa kujielekeza katika kutengeneza kazi zenye kupinga mmomonyoko wa maadili katika jamii. Naam, karibu. Hii ni Asubuhi Njema. Mimi ni Nelson Munema. Mwenyekiti wa bodi ya shirika la maendeleo mkoa wa Dar es Salaam DDC Bwana Abbas Mtemvu amezindua zoezi la utoaji namba maalum control number ya kutoa barua za utambuzi kwa wakazi zaidi ya 1800 wa kata ya Mabwepande ambao maeneo yao yamepimwa ili waanze kulipia kwa ajili ya kupata hati na kumiliki ardhi kwa njia halali ya kisheria. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti.
Mtu yoyote ambaye kachukua eneo, DDC itampimia, watakaa chini, wataelewana, watamtengenezea hati yake halali. Kama una hati wewe jue una hati feki ambazo zilikuwa zinatengenezwa pale Kinondoni.
Zoezi la kuwapatia namba na barua maalum linatokana kukamilika kwa zoezi la upimaji ardhi lililokuwa likiendeshwa na shirika la maendeleo la DDC kwa wakazi hao waliovamia ardhi inayomilikiwa na shirika hilo, ambapo baada ya makubaliano na shirika hilo wananchi hao walikubali kulipa shilingi 6,500 kwa siku ya mita moja.
Mikutano hii tumeanza siku nyingi na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, uongozi wa kata umekuwa kila siku ukishughulika na mambo haya. Kwa hiyo niwaombe mwenye shida yoyote, GM yupo, atakwenda naye pembeni au mtakwenda ofisini mtaongea, lakini tunataka zoezi la kistaarabu na kila mmoja ahakikishe atapata haki yake bila tatizo lolote.
Kama tulivyokubaliana toka pale mwanzo ni kwamba wananchi watalipia kiasi fulani cha fedha kulingana na ukubwa wa eneo la mhusika. Mpaka sasa hivi tumeshapima viwanja 1800 na kwa leo tumetoa barua za utambuzi kama 300 na bado tunatoa kwa awamu ya pili tutatoa viwanja kama 500. Baada ya hapo tutaendelea. Kwa hiyo tumeanza na lile eneo ambalo lina wananchi wengi.
Baadhi ya wananchi wamelipokea zoezi hilo kwa furaha kwa kuwa linakwenda kumaliza migogoro ya ardhi iliyodumu katika kata Mabwepande kwa zaidi ya miaka 20, lakini pia kupata umiliki halali wa ardhi kupitia hati watakazopata.
Tumepokea control number, tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tuna hofu muda mrefu. Tangu DDC wamekuja, wamefanya zoezi la kutupimia na kututumia control number, kiukweli tumefurahi sana na tunaendelea kuwashukuru kwa sababu wametuelewesha jinsi ya kulipa. Tutalipa kila mtu na kiwango chake alichopangiwa.
Zoezi la leo tumelipokea vizuri na tunashukuru DDC wamekuja kutuondolea migogoro na tunashukuru sana, na hata hiyo bei waliotuwekea ni bei ambayo rafiki.
Haya maamuzi ndio maamuzi ambayo yamechakatwa na serikali na mpaka tumefikia hapa, lakini pia na wenyewe DDC kama DDC ambao ndio wenye eneo lao ndio wamependekeza bei hiyo. Pamoja mimi diwani, wao walipendekeza 8,000, lakini diwani nilisuguna nao nikawaomba wakafikia 6,500. Kwa hiyo hali ni nzuri, wananchi sasa walikuwa wanaomba kila mmoja apewe control number kwa haraka ili aanze utekelezaji kulipa, watokane na mgogoro wa ardhi ili waweze kupata maendeleo kama sehemu nyingine.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Waziri wa Nchi Afisi ya Rais Ikulu Jamal Kassim Ali amewataka watendaji wa taasisi ya Rais ufuatiliaji na usimamizi utendaji serikali.